Away from the corridors of justice, let's now get into politics. And Deputy President Professor Kithure Kindiki has urged Kenyans to embrace national unity, saying political differences should not be used to divide the nation. Kindiki, who was in Machakos on Wednesday, said the mountain is one and so are the people of Kenya. The DP called on leaders to focus on development and service delivery, ensuring that every region, regardless of voting patterns, receives equal attention and resources.
During the official opening of the Kithimani Land Registry in Yatta constituency, Machakos County, Deputy President Kithure Kindiki told of politicians criticizing President William Ruto's style of governance, saying that the head of states supports national unity and development across the country.
Na rais wa Kenya amepigwa vita kwa sababu ya kusimama kidete na kusema ya kwamba haijalishi vile watu walipiga kura, haijalishi 2022 watu walipiga kura wapi, it does not matter, kwa sababu wakati wa uamuzi wa kura mwananchi ako na haki ya kidemokrasia kupigia kiongozi ambaye anataka.
He said the government will not allow national security to be threatened, adding that the need to eradicate goons who threaten the peace of Kenya is non-negotiable.
Hii ujinga ingine we cannot allow. And I assure you, we will not allow. It is not possible. Na hiyo mambo ya kuvuruga Kenya sio mambo ya siasa, hiyo ni mambo ya ushetani. Ni kweli si kweli? Si ni ushetani? Mambo ya kuvuruga nchi na taifa na jamii, hiyo ni mambo ya kiushetani. Na rais amesema enough is.
The DP urged all political leaders to prioritize the country's stability over political expediency, stating that the misuse of young people for political gains must be rejected. Kindiki made it clear that the government will not tolerate any threats to national stability. He urged Kenyans to reject violence and tribalism, stressing that political competition should focus on agendas that benefit the youth, women, and the nation's infrastructure.
Jamii zote za Kenya ni wa Kenya na hii ni nchi yao. Hakuna mtu ataruhusiwa kuleta mambo ya kugawanya wananchi kwa misingi ya kikabila ama dini ama umri. Kenya ni yetu sisi zote, na lazima sisi zote tutembee kama ndugu na dada wa taifa moja.